Hayawi hayawi huwa, mpenzi mtazamaji, hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kumwonekania mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero baada ya kesi yake kutupiliwa mbali. Hii ni baada ya makachero wa DCI kudai kwamba ushahidi umeweza kukosekana baada ya wao kuweza kufanya uchunguzi wa masaa 8 katika nyumba yake Pastor mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, na kisha kufanya upelelezi nyumbani kwake Paul Mackenzie ili kuja kujua iwapo wanashirikiana kwa pamoja kuchapa kazi, ila makachero hao wameweza kukosa ushahidi, mpenzi mtazamaji, ambao ungeweza kumfunga Pastor Ezekiel Odero. Sasa hivi tunavyozidi kuongea, mpenzi mtazamaji, ni celebration ambazo zimeweza kutanda nje ya koti ya Shanzu upande wa Kilifi. Hii ni baada ya kesi ya Pastor Ezekiel kuonekana imekwisha kabisa na sasa ni pastor kuweza kuachiliwa. Nakumbuka kwamba mnamo siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi ni wa 5 mwaka 2023 mahakama ya Mombasa iliweza kuamuru Inspector General Japhet Koome kuweza kufungua kanisa za Pastor Ezekiel mara moja ili service ama ibada ziweze kuendelea kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa kiduicho, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba Pastor Ezekiel anayo kanisa upande wa Mavueni, mpenzi mtazamaji, ambayo inabeba watu zaidi ya 20,000 kwa service moja, ambapo mpenzi mtazamaji, pastor amekuwa akiwaombea wagonjwa hapa na pale. Pia kumbuka kwamba Pastor Ezekiel anayo televisheni ambayo inafahamika kama Televangelism TV ambayo iliweza kufungwa, na pia kumbuka kwamba mahakama iliweza kuamuru kwamba kutokana na ushahidi ambao umeweza kukosekana kuweza kulink pastor kuelekea kwa ile sakata ya Paul Mackenzie, hivyo basi biashara zake zote ziweze kufunguliwa na pasta huyo aweze kuachiliwa ili aweze kuendelea na huduma zake. Kumbuka kwamba kunayo ile shule ambayo Pastor Ezekiel anayo ya New Life International School. Kumbuka kwamba nayo iliweza kufungwa baada ya mahakama sasa kuweza kuelekeza kwamba ile kanisa yake iweze kufunguliwa, pia shule yake ambayo inawasomesha wanafunzi kuelekea nchi za ng'ambo pia nayo itakuja kufunguliwa. Biashara zake kama vile petrol stations ambazo zilikuwa zimefungwa jijini Mombasa pia nazo zitaweza kufunguliwa. Nimeweza kuamini mpenzi mtazamaji kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuwaipisha maadui zako anaweza kuwaipisha. Sasa hivi ulikuwa unaona Pastor Ezekiel mahakamani hakuwa anazungumza, alikuwa tu ametulia. Ni kana kwamba Mungu aliweza kumwambia wewe tulia mwanangu, kwa sababu kesi yako iwezi ikaenda mahali. Sasa hivi serikali imeweza kutulia na ushindi umeweza kupatikana kwake Pastor Ezekiel. Mwenyezi Mungu aweze kupewa utukufu zaidi.